Hai watu wangu, kama kawaida un DJ James 254 nikiwa kwa channel ya News by DJ James TV. Tuko town ya na tuko maandamano ya watu wa media, na watu wa media leo wamesema waungane waandamane juu ya vile mapolisi wanawasumbua wakati wanafanya kazi yao. Saa zingine unapata wengine wamepigwa marisasi, unapata wengine vifaa vyao vimevujavujwa, na hiyo watu wa media wamesema hiyo wamekataa na haitafanyika tena. Ndiposa unaniona hapa hivi, tuko hapa hivi karibu na Hilton. Hapa tuko Parliament. Tumesema tutapitia mpaka Parliament. Leo ni lazima tukule mchele huku.
Mkifanya makosa tunawaficha. Kwa nini mtuue jamani?
I don't anybody to kill anybody.
Exactly. Si waongeleshe hao marafiki zenyu basi.
The law is very clear.
The law is clear, yes.
If you
Hata kuota, hata kuota tu. Afande, hata kuota tu. Umekuwa ukitupiga ya wenyewe, leo tupige tu yetu. Hata kuota tu. Eh? Anasema eti atatuangushia yetu tukienda. Atupige yetu saa hizi. Tunataka kimbikimbi town. Kidogo. Eh? Kwa nasa.
Kamoja tu, kadogo tu. Kwanza ile kali.
Maandamano bila tear gas.
We are supposed and guided, we are guided by the Constitution and especially Article 35 on the right to access information and to relay to members of the public. So we feel that this is an attack against the media, and specifically, remember also, Parliament has a key mandate of being the watchman for the people. Sisi tunasema kama wanahabari, na hasa mimi kama nikiwa mmoja wao wa wanahabari ambao hivi sasa wamepigwa marufuku kuingia pale katika majengo ya bunge na kutekeleza wajibu wetu, ninasema kwamba ni hatua potovu na kwamba inakiuka katiba, kwa sababu spika wa bunge la taifa Moses Wetangula hana uhuru wowote wa kutuzuia sisi wanahabari kisheria ili tuweze ama kuzuia taarifa kutoka moja kwa moja kutoka majengo ya bunge hadi katika raia pale. Kwa hivyo tunasema kwamba ni kitendo ambacho haifai kuwa hivyo na tunapinga vikali na tutarejea humu barabarani ikiwa bado watazidi kutuzuia kutekeleza wajibu wetu.
Unakuta idara ya polisi wanadhulumu baadhi ya wanahabari. Kuna cover story, kwa mfano tumekuwa na mwezi mzima maandamano kule pale walipo na kile ambacho tunazungumza. Na pia la msingi ni kwamba imeendelea mpaka ikawa mwanahabari anapigwa risasi. Mwanahabari anapigwa risasi ule wa kituo cha K24 pale, ile haikuwa haki kwa Media Max, I mean, haikuwa haki kwa sababu gani? Tuna uhuru wa kufanya kazi yetu, lakini unakuta uhuru huo sasa unaanza kidogo kumenywa na serikali, yani unabanwa na serikali. Hii haifai, maanake unapofanya hivi haitotupatia sisi fursa ya kuendelea na kazi yetu. Ndio maana tunaikumbusha serikali, tunamkumbusha Rais William Ruto aangalie masuala ya wanahabari. Uhuru uko, ndio tunashukuru uko, lakini maafisa wake wa polisi waache kukandamiza wanahabari, na si wanahabari peke yake, waache kukandamiza Wakenya ambao wamepewa fursa ya kufanya maandamano na vitu kama hivyo. Asante.
Wanahabari, ili tuweze kusema ya kwamba uhuru wa wanahabari na uhuru wa vyombo vya habari ni muhimu sana ili tuweze kuwa na demokrasia humu nchini, kwa sababu tumeona wakati tumekuwa tukiangazia maneno ya maandamano, wanahabari wamekuwa wakilengwa sana na wale walinda usalama na pia hata wale ambao wanaandamana. Tunaona wengine wanapokora, wanaibia wanahabari, wananyang'anya simu, wananyang'anya kamera. Na tumesema ya kwamba tusipokuwa na uhuru wa wanahabari hatutakuwa na demokrasia, na pia wananchi wataanza kukosa kupata habari muhimu. Kwa sababu tumesema tuweze kuandamana leo, tuweze kuangazia yale changamoto ambazo wanahabari wanapitia.
Today, I'm standing as a journalist, Kenyan journalist, with my colleagues, and I'm speaking in a language that will be understood by the head of government. Enough is enough. Free the press, let the journalists keep doing their job professionally, and if you don't like what is being said, take it as feedback. Work on that and let the people speak, because it's a very organic conversation. Enough is enough. Free press.
Thank you.
We are not leaving this place mpaka hao polisi waondoke. That's when walianza kutembea wakiondoka, but we told them you are not going to beat journalists, hauendi kupiga raia, hauendi kupiga mtu yote. Kama ana makosa, sheria inasema nini? Mshike, mpeleke kotini.
You don't beat them.
I have a video here.
So that is to say, going forward, hatutakubali kuona polisi yote anakandamiza mwanahabari ama raia. We will fight for raia na tutapigania pia wanahabari kwa sababu ni haki yetu.
Asante.
Lazima wajue.
I have a video here. This is yesterday.
Aha.
I was covering. I'm a journalist kama kawaida. And you can't imagine that these guys, and they don't care eti wewe ni nani. Hauna yani kazi yao tu ni kupiga na kuumiza na wanataka kuua. When you go to cover, they don't want to see you around. Wanawatupia tear gas hata kama hamjafanya makosa, wanawatupia risasi hata kama hamjafanya makosa, kwani tuko Kenya gani?
Kwa hiyo mnataka wachukulie hatua?
Kama kuna uwezekano, leo tumewapatia information yetu. If they can do as fast as possible to bring justice kwanza kwa yule ambaye alipigwa risasi Nakuru and many others who've been injured in this country, because hakuna kitu yoyote ambayo inauma kama polisi ambaye anakupiga risasi na achukuliwe hatua.
Asante.
That is what we need, justice, nothing else.
Thank you.
Thank you, thank you, very important.
Us, they call us. We show up. But we cannot keep on doing this. And we have to respect the sanctity of human life, not only to the journalists, but also to the human individuals. Because whatever they are doing is part of the constitution, which governs this country, and no one is above that. So we have to keep on agitating for these changes, and even for disparity when it comes to even pay for journalists. And those who have not been paid, we are urging the employers to do the same thing, so that we can also be able to keep this message going. Because there is no point of me coming to work hungry. I cannot be able to be informed when I'm hungry. So let's continue agitating for the rights of the journalists, the rights of these Kenyans, and rights of every other person, because we are the voice of reason most of the time. And it's quite unfortunate that we are not doing things as we are supposed to be doing, because we inform the masses, we inform the hoi polloi. So this is the power that we need. Hatutakandamizwa, hatutaondoka kwa streets, na wakitaka tukue tunakuja kila Monday na Tuesday na Wednesday, tutakuja. We have the time, we have the access to the freedom, and we're gonna use all the apparatus that are there at our disposal. Media freedom!
Freedom! Haya. I'm Jeremy Kijo, a very young journalist, and the other time I heard the president saying that media, we are not doing our work. For information, I want to tell the president that we are trained, and we are trained, qualified, and certified journalists to practice journalism in Kenya. We are guided by media ethics. Who are you to tell us that we are not doing our work? Shame on you. You are a PhD in another field, not in media. Since when did you start training journalists? Journalist power! Power! Journalist power! Hatutakufa moyo.
Mara mingi unapatanga hata waandamanaji ndio wanatuokoa polisi kwa kuturushia tear gas ama risasi.
Unahisi safe ukiwa kwa waandamanaji ama polisi?
Nahisi safe. Mara nyingi ukienda areas nyingi, waandamanaji ndio unafeel uko side ya raia, kwa sababu pia polisi siku hizi wamekuwa, sisi tumekuwa adui wa polisi. So siku hizi ukiwa na raia.
Asante, imekuwa ni siku nzuri, siku njema, japo hatujapata matunda, angalau tumetekeleza yale ambayo sisi tumeahidi. Tumepewa ahadi kwamba matakwa yetu yataweza kutimizwa. Kwa hivyo ni kitu ambacho tulikuwa tukifuatilia. Tumewasilisha hoja zetu katika afisi mbalimbali. Masuala ambayo tumekuwa tukiangazia zaidi ni ukandamizaji wa vyombo vya habari na wanahabari humu nchini, hivi kwamba hakuna mtu anajihisi yuko salama tena. Tunauliza makosa ya wanahabari ni gani? Kuangazia taarifa ambazo zinawahusu Wakenya, makosa yetu ni gani? Na ndio sababu tumeona hata wamefikia kiwango ambapo wanatutishia katika mitandao ya kijamii, lakini kwa cha kuridhisha ni kwamba Wakenya wamesimama na sisi. Wamesema kwamba japo tulipewa namba zenu tuwatumie salamu, salamu ambazo tunawatumia ni za heri njema, kwa sababu mnatekeleza wajibu wenu kwa mujibu wa katiba, mnatuhakikishia kwamba taarifa ambazo kuhusu mambo ambayo yanafanyika katika jamii tutazipata kwa ukweli na kwa uhakika. Na ni ahadi ambayo tunatoa kwa Wakenya kwamba sio Nairobi peke yake, kutoka mijini, vijijini, vitongojini, wanahabari wetu wako kule kuangazia taarifa ambazo zinawahusu nyinyi. Na sasa vile ambapo wamepewa namba, basi tutumieni story. Mkiona barabara ni mbaya, tuma story. Ukiona mbunge wako, kiongozi wako hatekelezi wajibu wake, tuma story na sisi tutaangazia, kwa sababu hatuna ubaguzi au mapendeleo. Na ndio sababu tunasema wanahabari haki zao zitimizwe, usalama wa wanahabari uweze kulindwa.
Kila sehemu, na pia kuwe na uwajibikaji. Wale maafisa waliowajeruhi wanahabari wetu wachukuliwe hatua, wale wanahabari ambao wamejeruhiwa wapewe fidia. Ndio mambo ambayo tunayajadili. Na vile vile katika Ministry of ICT tumesema majina ya wale ambao waliteuliwa kuketi kwa Complaints Commission pia yachapishwe namna ambavyo yalipitishwa na ile kamati ambayo iliteuliwa kuwahoji ambao walikuwa wametuma maombi. Na vile vile tunataka GAA isitumiwe kama chombo cha kudhalilisha uhuru na haki za wanahabari, kwamba msipoangazia taarifa fulani hatutawapea matangazo ya serikali, kwa sababu zile ni pesa za umma. Kwa hivyo hatutaki kuona kwamba GAA inatumiwa kama chombo cha kudhalilisha na kukandamiza wanahabari. Kwa hivyo wanahabari wamejitolea na wamezungumza kwa sauti moja kwamba wanachokitaka ni freedom, haki yao ambayo wamehakikishiwa na katiba. Wakasema wao hakuna mwanahabari anatumia bunduki au silaha ya aina yoyote. Sisi ni watu ambao tunapenda amani na bila shaka tutazidi kulinda na kutetea uhuru na haki za wanahabari na vile vile Wakenya kwa jumla, kwa sababu Kenya ni nchi huru, ina demokrasia, demokrasia ipate kuheshimiwa. Asante.
Lakini hapa ndipo tunafika kikomo juu tumeandamana place mingi, barabara tumeenda places mingi, tumepitia kwa parliament na hapa ndipo tunafika kikomo. Na hii serikali ya Ruto tunaweza tu iambia tu chenye tunaweza ambia Ruto aangalie sana sana watu wa media sana, juu watu wa media ndio wanasababishanga news zifikie watu. Sasa wakiwa wanadhulumiwa, unaona hiyo haileti shangwe hata kidogo. Sasa mimi kwangu nilikuwa nimeshikana na wao kwa pia mimi ni mmoja wao, na tunasema enough is enough.